Maclatius katika nafasi, John Rafael Bocco bado ni hatari. Mzamiru Yassin, Bernard Morrison poteza control. Zimbwe Junior, Mohamed Hussein, Zimbwe Junior ameua, ameua shuti kama vita. Fair play iko wapi Zimbwe? Fair play iko wapi baba? Mashabiki wa Simba wanalipuka, anasema mnasemaje kwa Mina? Goalkeeper unasemaje? Wana Misungwi mnasemaje? Kwani nyavu zinasemaje? Tazama, ilianzia hapa, heka heka ile, Bernard Morrison akateleza mpira kuangukia kwa Shomari Kapombe, wakapoteza mali hapa. Zimbwe kaiba, akatandika bunduki, golikipa akajaribu kudaka ile, maini, bandama, utumbo, vyote vingesambaratika, tungempoteza kabisa, angepotea kabisa, angekufa ile. Mohamed Makaka anasemaje? Amedive, angesha kuvunja nyonga.
Cheza na Kalinyo, cheza tena na Mukoko Tonombe, Ticha Kaseke, ingiza nzuri kwa Ditram Nchimbi, amefunga. Ditram Nchimbi amefunga sasa. Alisema atafunga na sasa amefunga. Sio Ramadhan, amefunga goli. Ditram Nchimbi anamwambia unakumbuka nilipokuelekeza? Ndio. Naambia rudia tena kama hiyo. Maelekezo yakitoka kwa Ticha Mukoko Tonombe, na furaha sasa imerudi kwa wanayanga. Ataandikwa upya, atasemwa upya, atazungumzwa upya. Kunjuka shuti la maana kweli kweli. Kama ni risasi ni zile za kuulia tembo, maana risasi ya kuulia tembo inakuwa kubwa kama tenesi, tofauti na risasi nyingine. Bunduki moja ya maana, hizi ni zile goboro, unapiga risasi moja unakoki upya. Ditram Nchimbi anawanyanyua Yanga mapema mapema. Nchimbi atakupiga chenga. Wanashambulia wao sasa. Meshak Abraham, Meshak anamsubiri apite Nonga. Meshak, what a goal! Nimemwona vyema. Hapana, ndo ameingia. Ameingia Jimson. Ni Jimson ambaye ameingia. Ni Jimson yule. Alikuwa nje na goli lake. Jimson alikuwa nje na goli lake, sasa ameingia ndani na hakutaka kupoteza muda. Pale pale alipofungia Ditram naye kafunga pale pale. Hataki lawama. Unapolipa goli unatakiwa ulipe vile vile kama ambavyo ulikopa. Basi na yeye pale pale alipopiga Ditram kaenda kupiga goli lile lile, upande ule ule, maeneo yale yale.
Son kwa Chris Mugalu, inampalia pasi ile Kikoti anapoteza kwa Hassan Dilunga. Bernard Morrison! Hey! Yelewi! Super Bernard! Super Bernard! Na bao la aina yake kwa Simba Sports Club. Huyu ni super and special Bernard Morrison. Alipoteza umiliki wa mpira Lucas Kikoti, akauchukua akamkadiria mlinda mlango Jonathan Nahimana. Mara ya mwisho kulishuhudia hili, mara ya mwisho kulishuhudia hili kwa macho yangu, lilifungwa na mshambuliaji wa Manchester United Edinson Cavani. Linashuhudiwa tena katika uwanja wa Majaliwa. Huyu ni super and special Bernard Morrison.
Alipoteza umiliki wa mpira Lucas Kikoti, akauchukua akamkadiria mlinda mlango Jonathan Nahimana.
Jimson Steven Gustavo anaweka ndani, naondosha Abdallah Haji Shaibu, Ntibazonkiza Saido kapinduka na maridadi sana ile, yuko kwenye njia Michael Sarpong, tani nzuri ile, Saido anaiomba tena, amewekewa tena kule, Saido anajitengea mwenyewe, bado Saido mbona anasema sabu au kwamba
Hesabu zimekwama. Kasen Ponera Nana Babatiza Feito Top Daba Feito Top Daba Feitoto Abdallah anafunga bao la kideo, anasema mkono mmoja weka juu. Ruvu Shooting wa kesho akiimba jina lake usiku huu. Ya brother, hili goli ambalo umefunga linastahili kuianzisha jioni hii hapa Benjamin Mkapa. Feitoto Abdallah, gonga ni gonga, utamu tupate. Akamtafutia mbali Bini Hussein, amevunja nyonga au yuko salama? Usifuate brother, unakwenda wapi? Usiende huko, ni mbali sana aliko kutafutia Feitoto Abdallah. Bao moja la kideoni, bao la kimataifa. Huu ni ugaidi. Kuna shimo kule, katumbukiza kete. David Ulomi anamwekea Emmanuel Martin. Bonge la bao hapa linafungwa na Emmanuel Joseph Martin. Kinyago alichokichonga Yanga kinawatisha hapa. Alicheza wananchi wakamchonga na kumpa ramani ya kusikika zaidi katika soka la Tanzania. Bila shaka ndo wakati ambao alisikika na akajenga heshima. Kile kinyago walichokichonga wananchi kinawayeyusha hapa. Pasi nzuri ya David Olomi, Metacha Mnata, chukua tahadhari kwenye mpira kama hiyo. Familia inakuhitaji, unaweza kapata madhara bro. Shuti kali kweli kweli.
Nzima Haruna anaweka tena kwa Ditram, lakini imekuja pasi nyuma ile. Agrey Morris anakaa imara na mgonga ninja mgongoni. Dube anajaribu shuti la mbali lile, goli maridadi kweli kweli, umbali mrefu Dube kageuka moja tu anaweka kwenye nyavu. Anauliza, kwani mnasemaje? Kwani mnasemaje? Usiku Dube anamuuliza Faruku Shikalo, kwani unasemaje? Shuti moja tu, kombora moja tu. Yanga waamini wanachokiona. Alikunjuka mbali kweli kweli, mita kama 35 hivi, akanyosha mkwaju ule kwa gula kulia. Kipa wa Yanga Faruku Shikalo akikunja sura kwa hasira, nyavu zinatabasamu zinasema hewa, hatukucheka muda mrefu.